Neno uliongea ni kubwa sana, sijui kama umelichukuliaje, ya kwamba kuna siri itapelekea mimi kifo changu. Umeniweka njia panda na umenishtua. Hebu niambie, hiyo ni siri gani?
Hakuna kitu cha bure duniani. Ukitaka kujua siri, tufanye malipo kama tuliokubaliana. Nipe mapenzi, tuwe wapenzi, nitakupa siri.
Bila shaka umekiona alichokifanya Maswaga. Yaani sijui ni mdefine vipi. Ni mtu jeuri, kiburi, fedhuri pia. Yawezekana hicho kilifanya watu wampe kazi, kwa sababu huyo sio katika kabila letu. Huyo sio, huyo sio.
Ni kweli huyo sio katika kabila letu, lakini ujasiri wake ulimpa kazi, na hilo lisikutie shida, maana naona umeshaanza kupata wenge. Unaogopa kumwangusha chifu? Luagale nakutegemea sana. Wewe kuwa huru tu, si umeshaanza safari? Wewe anzisha, nimekuambia mimi nitakuwa nyuma.
Kwa sasa sijali tena, huruma nimeiweka pembeni. Kwa hiyo nashukuru kwa ushirikiano wako. Sikutegemea kama ingekuwa ngumu kidogo. Halafu ana watu inaonekana hata 32 yuko upande wake. Mtu anayeshirikiana na wachawi, hata sikutegemea hivyo.
Wachawi hata sisi tunao. Unaniangalia kwa dharau? Hunijui vizuri wewe. Kwanza mimi huwa sina huruma hata kidogo. Hapo hakuna cha kuhofia, wewe songa mbele.
Shemeji, kipengele chako cha kutaka mapenzi hicho kinaonesha kwamba yawezekana unatengeneza misingi tu ya kunitisha ili wewe uweze kuwa na mimi kwenye mapenzi. Kwa nini wanawake hamuishi visa? Napenda sana kuwatolea mifano kwa watu waliotutangulia. Nabii Sulemani alipata changamoto kwa mke wake. Alimpenda sana mke wake kwa sababu mke wake alikuwa na tabia ya kwenda kulia makaburini kwa kuwakumbuka wazazi wake, hasa alikuwa mama yake. Sulemani alikuwa na ufalme mkubwa. Aliwaagiza majini watafute picha inayofanana na mama yake au watengeneze ili yule mke wa Sulemani aache kwenda makaburini, kwa sababu hicho kitu kilimkera Sulemani. Walifanya hivyo, akapata hiyo picha. Mwanamke alifurahi, furaha ilimzidi mpaka akawa anaiheshimu kama mtu ambaye anaisujudia picha. Hicho kitu kikamkasirisha Mwenyezi Mungu. Kwa kosa la mke wa Sulemani, Sulemani akanyang'anywa ufalme, ufalme akapewa jini. Sulemani akaenda kufanya kazi ngumu za kupaa samaki. Yaani kila wakati nyinyi ni matatizo tu. Sasa ili nipewe siri ya kuokoa maisha yangu, nifanye mapenzi na wewe, huo ndio uungwana gani sasa? Yaani ni msaliti rafiki yangu kweli? Huo ni ubinadamu gani ambao unaonesha shemeji? Mbona unanitisha?
Siri nitakupa, ila pale utakapokubali kuwa mpenzi wangu. Tufanye mapenzi na maisha mengine yaendelee. Na hili ninalokuambia sio masiala, ni la kweli kabisa. Usipolifuatilia utajua mwenyewe, ila kiukweli kwamba utakufa. Yaani ni kufa, lazima ufe. Sasa kama hutaki kufa, nikubalie ombi langu, nikwambie ukweli.
Mimi usaliti sio vitu vyangu, kwa sababu mimi sioni kwamba kuna sababu ya msingi ya wewe kama unampenda mtu ushinde kuokoa maisha yake tu kwa sababu ya mapenzi. Unajua mimi na uwezo wa kuchukua siri hiyo kwa lazima. Au unaangalia mwili wangu unaona mdogo? Bruce Lee hakuwa kibonge, lakini alitikisa dunia. Acha kunitazama kwa macho ya kawaida. Nikitaka siri wewe, najua sehemu za kukubinya ukanipa siri. Tusibinyane. Sawa? Kwa mfano niseme nakubali sana msaliti rafiki yangu. Wewe unafikiri itakuwaje? Mapenzi yana siri? Usaliti unaumia. Ukiwa unamsaliti mtu, yule unamsaliti hata kama hajakufumania, siku hiyo anakuwa na hisia za maumivu, anajua kwamba leo kuna kitu hakipo sawa. Na kuna siku atakuja kujua nyinyi mmefunga ndoa. Unategemea itakuwaje? Siku akijua mimi ni msaliti itakuwaje?
Tutamuua.
Hey, Ebugwa! We are home!
Kisumbule. Kisumbule.
Brother. Brother. Tafadhali usitake kuniharibia mudi yangu. Ninakuheshimu, tuheshimiane.
Wewe ni Kisumbule kwa sababu hilo jina la usumbufu. Hilo jina alikupa marehemu babu. Kwa kuwa ulikuwa msumbufu kuliko watoto wote duniani. Duniani sio kijijini kwetu. Msumbufu, mtundu. Wewe ni Kisumbule, Kisumbule, Kisu.
Haya basi na wewe Gugwa.
Unanitaja mimi? Unaniita mimi lipanzi, si ndio?
Oya nani?
Huyu ni Gugwe.
Subiri.
Bukwa. Ugomvi gani mpaka uvue nguo? Haya, uvue nguo ili weje? Wewe si unaweza kupigana? Wewe pigana hivyo hivyo.
Nataka niwe mwepesi.
Kinawaka.
Usiombe dunia mapito yakakwandama, jua kuzama, mateso usiku mchana, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha.
Nimekumisi sana kaka.
Kiukweli hata mimi nilikumisi sana mdogo wangu. Vipi, uko sawa?
Mimi niko sawa kabisa.
Kabisa. Amna ulipoumia, ulipozulika, ulipopata shida.
Sina, si unaniona?
Kabisa.
Yaani kaka.
Hana doa huyo, hana doa. Wewe umuone? Afu jiani akwambia kuna mtu amemkonyeza huyo.
Wewe ulikonyezwa?
Kaka.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Sawa. Unajua wanawake sio wazuri sana, akikukonyeza wewe fumba macho. Kwa sababu wewe ukikonyezwa afu ukatazama unaweza ukatamani. Vina madimpo, vyeupe, vyeusi, virembo, vina mashepu kama umefungwa matofali kwa nyuma, lakini hao ni wabadi. Ila mdogo wangu nilikumisi.
Jamani inatosha bwana wewe. Oya wewe. Hebu acheni bwana na nyinyi. Vipi? Mnasalimiana mara ngapi hivyo?
Lakini
Oya, hebu. Tafadhali. Tafadhali na mke wangu unakuja. Kama tulivyoongea. Sawa? Mgeni ameshafika. Kwa hiyo wewe kachukue tulichoongea.
Dogo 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 dogo, hapo umefika huko nyumbani, huko kaka yako kipenzi. Umesikia? Yaani Maswaga ni zaidi ya ndugu yetu, zaidi ya damu yetu, zaidi ya kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo umefika, kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko.
Usimalize utamu.
Oya, nakuja sasa hivi.
Mke wangu, fanya nilichokuambia kuhusu mchele. Sawa eh? Uwe wa kutosha. Na wewe usisahau mikuku.
Okay.
Okay.
Brother! Gifti!
Wewe. Umesikia kakako? Bwana karibu.
Samahani dada, naomba kuuliza.
Vipi, unashangaa nini? Uliza tu, mimi sina roho mbaya kama wewe.
Nani shehe yule nilikupa namba yake? Alikupatia vyakula vya kutosha?
Unaona maneno yako ni ya kashfa sana. Kwa hiyo ulitaka mimi nikajidhalilishe, si ndio? Mimi nilikuomba nilikuona wewe muungwana. Kumbe ni mshenzi hivyo. Usio unatania kila mtu kwenye maisha yako.
Kwenye hii dunia wanawake mna fursa nyingi sana kuliko hata wanaume. Kwanza nyinyi wenyewe ni biashara, lakini kwa watu wenu halali, japo mmegeuza kuifanya kwa soko huria. Mwanamke mzuri mwenye nguvu kama wewe unaweza kuuza hata kalimati, unaomba msaada wa chakula, wenzako wanaomba mtaji. So kama uliona nilikukwaza, nisamehe tu. Hauna haja ya kuomba chakula. Ungesema tu live, uso kwa uso, macho kwa macho, kama mimi nakutaka wewe kaka, nipe 2000 twenzetu. Ule uliokuwa unaufanya dada ni umalaya. Unajiuza. Unatafuta namna gani ya kumfikia mwanaume. Ukagundua kwamba njia ya shida ndio ya kumfikia. Nimeona wadada wengi mjini wanatumia njia ya shida ili kupata kipato. Sikiliza, fanya kazi, acha uzinzi, fanya kazi, acha kueneza laana katika taifa, fanya kazi.
Kwa hiyo bado unaongea uchafu, si ndio? Unaona unanimudu sasa. Na ndio maana wachawi huwa wanalogeni.
Mimi siogopi uchawi wala mchawi. Siogopi kibwengu wala shetani. Sisi wote tumeumbwa na Mungu. Niogope ili iweje? Wa kuogopewa ni Mungu peke yake, usijidanganye. Tena usijidanganye.
Ila tu fuata maelekezo nilokupatia, ni ushauri wa lazima. Utakufa vibaya. Kwanza umenitoa kwenye mudi. Sijui nikuulize hivyo hivyo kuhusu kuku.
Siwezi hata kukujibu.
Na mimi nilikuwa nakutania tu, nikuulize wewe ili uniambie nini. Vipi nikupe namba ya ustazi mwingine ili upate msaada?
Hapana, nipe ya kwako.
Ya kwangu nyo.
Kiukweli hii hali inatisha. Siwezi kuvumilia hata punje. Lazima kaka ajue ukweli.
Kisu. Kisu. Hicho unachokiwaza kitakugharimu. Unanielewa?
Kwani mimi nawaza nini?
Na kuona unataka kuvunja makubaliano yetu, si ndio? Unataka kuvunja makubaliano yetu?
Wewe umejuaje?
Wewe sio kuniuliza mimi nimejuaje. Mimi sio mtoto mdogo kama unavyodhani wewe. Mimi sio mtoto mdogo.
Wewe ni mtoto tu, labda ukubwa kwake.
Kwa hiyo hiyo ndio salamu kwenye mji wa mtu, si ndio?
Nikusalimie ili iweje? Sikiliza Bwana Maswaga, katika watu wenye nyumba, wewe una nyumba kwamba unalinga na kujivuna. Nikusalimie wewe, una nini? Wewe si mbwa tu. Wewe na unaowasaidia ni nyama za kuliwa. Kwanza si katika kabila letu. Mguu wangu una maana hii. Kuanzia leo sitaki ujamaa na wewe.
Unajua mzee Maruchila, mimi sikuelewi. Kwa hiyo nyinyi mlitaka mimi nifanye nyinyi mnavyotaka, si ndio? Kwa hiyo baada ya kufanya maamuzi yangu haya niliyotaka kuyafanya, ndo unaanza kujitoa. Wewe sio jamaa yangu. Sawa? Kwani kuna shida gani? Mimi nitaishi hata bila nyinyi. Ila mimi msimamo wangu lazima uwe vile vile. Na wala sitokubali mtu yoyote anibadilishe wala kuniumbisha.
Usiinue sauti. Mimi sio kuinuliwa sauti na wewe. Nimekulinda kwa vitu vingi sana. Sasa naona unataka kunipanda panda. Iko hivi, hatuna ujamaa tena. Nitazame kama adui yako. Na huu mguu kuja hapa mwisho leo. Ukiona nimekanyaga, hesabu maisha yako yamefika mwisho. Najua unaojidaia, ila najua pa kuanzia.
Wewe ni nani hasa ambao utakuja kuniletea mikwala kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, hasa kwenye mji wangu? Mzee Maruchila, mimi nakuheshimu. Kwa hiyo tafadhali ninakuomba, kama hakuna cha msingi ambacho kimekuleta hapa, utoke kwenye mji wangu.
Endelea na unayoyafanya.
Yaani kwa hiyo unadhani mimi nitatishika yani? Yaani sio wewe, hata na mtu mwingine, mimi msimamo wangu kwa vile vile. Wewe nakuomba simama kwenye makubaliano yetu. Ole wako. Mimi najua kila hatua ambayo unapita.
Wewe kijana, mbona unashangaa shangaa hapa kama kuna kitu nakitafuta?
Unauliza swali la kitahila kabisa. Wewe hujui kama nyumbani tuna ugeni? Ulisikia kwa masikio yako kabisa kama anatafuta kwio.
Vitu vingine sio vya kupata tabu. Nikuuliza tu wenyeji wanakuelekeza vitu vinapatikana wapi.
Nimeuliza wenyeji. Tatizo ni kwamba wengi wanaoda na wengine wamekwisha, wengine ndo wanatengenezwa.
Tuachane na hayo kwanza, mimi nitakuelekeza wanakopatikana. Vipi kuhusu yale tuliyoongea? Maana tumekatishwa kutokana na ugeni ulioingia.
Aka? Hivi bado una msimamo wa kipuuzi? Hauoni kwamba na hamu ya kuwa na mdogo wangu? Mgeni anapokuja lazima akarimiwe, apewe chakula. Wewe ndo mpishi, lakini uko busy na kuulizia ngono. Hivi una pepo au?
Sizungumzii jambo hilo la ngono naloliongelea wewe. Ninachozungumzia mimi juu ya uhai wako. Yaani ninachokiangalia sasa hivi usalama wako.
Sijui kama nitaishi mimi. Sijui kama kakaangu ataishi.
We kisu. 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 Kwa nini nakunyamazisha unyamazi? Kwa nini nakuongelesha ongei? Kwa nini nakuuliza? Kwa nini?
Moyo ni kama kioo, kikivunjika kiungiki, kikiungika kinakuwa na makovu kila sehemu.
Wewe unafuata amri zangu.
Umefanya niyachukie
Sio kweli. Unataka kufanya mabadilishano na ngono. Ndio maana siri hiyo lazima niiuze kwa ngono. Kama kweli ni mstaarabu wewe, usingetamani siri iuzwe kwa ngono. Kwa ufupi, wewe ni kama mwanamke mwenye laana. Hata kama unachokiongea kina maana, kwa nini uuze uhai wa mtu kwa ajili ya ngono? Ina maana gani yani? Yaani kwamba uokoe maisha yangu kwa kunitengenezea dhambi. Ashum sasa, okay? Ashum. Tayari umenisaidia. Nimezini na wewe. Alafu umenipa siri kwamba nitakufa kuna mtu ataniwekea sumu. Lakini kama sijawekewa sumu nimekufa kwa ajali, nikiwa nimetoka kwenye zinaa. Umenisaidia hapo, umenipeleka motoni, jahannam.
Unapohitaji kitu lazima ukipambanie. Lazima ujitoe sadaka. Na ndio maana baadhi ya wanaume wengi kwa ajili ya kutafuta mafanikio sasa hivi wamekuwa mashoga.
Rafiki yangu, yani umeoa mwanamke alopinda mno. Hizi au soda salama hapa, niko Bangkok, ila nyumba za Bongo. Maana mbona kama kuna mipindo imepitiliza kiwango.
Unanielewa? Unanielewa? Kaa kimya! Nisije nikaanza na wewe sasa hivi nikakumaliza. Unanielewa? Unanielewa?